Na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru Bwana Raila Amolo Odinga kwa sababu jioni ya leo amecaution na akaambia Wakenya ya kwamba kikatiba kweli mnaruhusiwa, endeni kwenye streets mkapigania haki zenu. Na sisi tunasema iwe Raila amesema ama hata angenyamaza, hilo halingebadilika. Sisi tungeenda na kweli bado tutaenda, kwa sababu hiyo tunaruhusiwa kikatiba. So I'm warning the people of the behaviors similar to that one of Johnson Sakaja, who give the youth jembe batons to go and counter-attack the peaceful demonstrators, the peaceful protesters who will be out there in the streets. It is now an open secret that the government of Kenya Kwanza, led by Rift Valley Legislature by the name William Kamket, they have planned to ferry in the youth in the name of Pokot youth. Na hiyo iko in the public domain, tumeona. Amesema ya kwamba ataleta youth kutoka Pokot wakuje wadeal na hao watoto wanaandamana. Mimi nataka nikuambie wewe William Kamket, kwanza hata substitution yako tulishapata. Wewe huwezi kuwa mbunge kwa mara nyingine. Wakenya wameumia vya kutosha, na sisi siku ya kesho, wacha hao vijana wa Pokoti ambao unasema utawaleta, walete kabisa. Kuna msichana mwingine anaitwa Antonella, pia alikuwa anasema anaita vijana wetu ambao wanaenda kuandamana ati maiti watarajiwa. Wewe pale ulipo, wewe ndio utakayekuwa labda maiti mtarajiwa, kwa sababu wewe hujui kesho yako. Lakini vijana wetu ambao hawajajihami na wanaenda kujitolea kwenda kwa streets kupigania haki zao, kupigania nchi yao, kuboresha generation ijayo, hao ndio watoto ambao wako na umuhimu mkubwa sana, kwa sababu nyinyi mnakula pesa ambayo ni ya serikali na hamjui kesho mtakula nini. Lakini hawa vijana ambao wanapigania nafsi zao, wazazi wao na kizazi chao kichao, hao ndio vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu. Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Leo tunataka kuongelea habari za siku ya kesho ambayo ni peaceful demonstrations in remembrance or where we are going to mark one year after the brutal death of our Generation Z members across the country. Na nianze kwa kusema ya kwamba polisi wetu wa taifa letu la Kenya, siku ya kesho ni siku ya kipekee. Sijaona kijana yeyote ambaye ataenda kwa street kuandamania haki za wale ambao waliuawa akisema ya kwamba atabeba silaha ya kwenda kushambulia polisi. Sijaona kijana yeyote akisema ya kwamba atarushia polisi mawe. Sasa nyinyi maaskari wetu, kazi yenu ni kuchunga mwananchi asije akaumizwa na watu ambao wanaweza pose kama waandamanaji, na vile vile kuzuia maaskari wenzenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe msije mkafanya kazi ya kutumwa kama vile tulikuwa tunaona wengine wenu mnatumiwa katika kaunti ya Nairobi juma lililopita. Na niseme ya kwamba siku ya kesho tutafanya peaceful demonstration. Unajua kuna watu ambao huwa wanajiuliza vita ilitokea wapi? Vita huwa inatokana na nyinyi askari kukuja kwa streets, halafu mnaanza kusikia wananchi ili mkuwe na kazi rahisi. Mnasikia wananchi kuanza kufyatua risasi za bunduki zenu ovyo ovyo, mnaanza kurusha hiyo tear gas canisters kwa waandamanaji. Hapo ndio vijana wetu wanashikwa na ghadhabu, wanashika mawe, wanaanza kuwarushia na mnachafua hali ya hewa na looting inaanza. Sisi tunataka tuone maandamano ambayo ni ya amani isikose maana. Na tafadhali, message yangu kwa Rais William Samoei Ruto, message yangu kwa Minister of Interior and National Coordination, Bwana Kipchumba Murkomen, I heard you giving an example of the Scandinavian countries. You are talking about the United States of America where you went to study. Unatuambia ya kwamba eti kama ni America, citizen akisikika Ama akionekana ameandika Twitter kwamba atashambulia ama wataenda mpaka White House, eti huyo mtu hawangoji atokee, ati wanamwendea kwa manyumba. It is good that you are reminding us what you have been doing against the law. Tomorrow, we are going to march to the streets across the whole country, and nobody in the name of the police should actually interfere. The first thing you should be asking yourselves, why are there these maandamano staff? It is because of poor leadership. It is because of poor governance. It is because of tribalism. It is lack of inclusivity. It is because of extrajudicial killings and unnecessary abductions without trial in the course of the law. Were it not for the government of William Samoei Ruto to introduce such heinous act of governance, nobody will be in the streets demonstrating, leave alone the kind of demonstrations that is actually marred by the destruction of property as well as looting of the innocent shops or the innocent vendors that are in our streets. Na William Samoei Ruto, nakushukuru sana kwa sababu hiyo mpango ya watoto wadogo ya kesho imekufanya wewe convene mkutano katika State House na ukamuita Murkomen, ukamuita Bungei ambaye ni regional police officer or commander kuongelea mkutano ya kesho. Hiyo ina maana ya kwamba mwanzo mumeogopa vijana wetu sana, pili mnawaheshimu, ndiposa mmeita hiyo mkutano ya kabla ya siku ya kesho. Na mimi niwahakikishie, mimi sidhani kama nchi ambayo inakuwa governed by the rule of the law kama taifa letu la Kenya, ambalo maandamano kikatiba yanaruhusiwa, section 1, freedom of assembly and picketing, clauses like 33, 32 up to 37 there. It is enshrined in the Kenyan constitution that we have the power as a people. I just wonder why you are so worried. Na mimi nihakikishie Wakenya wenzangu, it is not when you are at home that you are safe. Albert Ojwang was picked right from the hands of his parents at home in Homa Bay and he was killed. I can also affirm that Kariuki was picked in the streets of Nairobi where he was selling the masks and he was killed. Therefore, it doesn't guarantee you for safety when you remain in your home in the hands of your parents or in the streets of the Republic of Kenya. Come out in large numbers so that we can redeem our country from the hands of these tribal despots in the name of the government of William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga. Na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru Bwana Raila Amolo Odinga kwa sababu jioni ya leo amecaution na akaambia Wakenya ya kwamba kikatiba kweli mnaruhusiwa, endeni kwenye streets mkapigania haki zenu. Na sisi tunasema iwe Raila amesema ama hata angenyamaza, hilo halingebadilika. Sisi tungeenda na kweli bado tutaenda, kwa sababu hiyo tunaruhusiwa kikatiba. So I'm warning the people of the behaviors similar to that one of Johnson Sakaja, who give the youth jembe batons to go and counter-attack the peaceful demonstrators, the peaceful protesters who will be out there in the streets. It is now an open secret that the government of Kenya Kwanza, led by Rift Valley Legislature by the name William Kamket, they have planned to ferry in the youth in the name of Pokot youth. Na hiyo iko in the public domain, tumeona. Amesema ya kwamba ataleta youth kutoka Pokot wakuje wadeal na hao watoto wanaandamana. Mimi nataka nikuambie wewe William Kamket, kwanza hata substitution yako tulishapata. Wewe huwezi kuwa mbunge kwa mara nyingine. Wakenya wameumia vya kutosha, na sisi siku ya kesho, wacha hao vijana wa Pokoti ambao unasema utawaleta, walete kabisa. Kuna msichana mwingine anaitwa Antonella, pia alikuwa anasema anaita vijana wetu ambao wanaenda kuandamana ati maiti watarajiwa.
Wewe pale ulipo, wewe ndio utakayekuwa labda maiti mtarajiwa, kwa sababu wewe hujui kesho yako. Lakini vijana wetu ambao hawajajihami na wanaenda kujitolea kwenda kwa streets kupigania haki zao, kupigania nchi yao, kuboresha generation ijayo, hao ndio watoto ambao wako na umuhimu mkubwa sana, kwa sababu nyinyi mnakula pesa ambayo ni ya serikali na hamjui kesho mtakula nini. Lakini hawa vijana ambao wanapigania nafsi zao, wazazi wao na kizazi chao kichao, hao ndio vijana ambao wanafanya kazi ya Mungu. And our youth, I will want to encourage you that please, as they plan to pay the idle youth to cause havoc, to cause mayhem in our streets, I will want to urge you to remain vigilant, carry only your phone, carry only your flag, carry only your placard in demonstration of our fallen soldiers, in demonstration of the people who died while fighting for the country called Kenya. Kwa sababu hatuombi ruhusa. Ruhusa tulishapewa na katiba yetu ambayo baba zetu na babu zetu walipigania wakapoteza uhai wao. So Kipchumba Murkomen, bado tunasema uende nyumbani. Sijui ni nani aliyekukabidhi hiyo nafasi ya kusimama kwa address wa Kenya wakati haujasolve ile puzzle ya Ojwang Omondi Albert, na mnatoa karatasi ambayo inaonyesha watu ambao wanaenda kuwa prosecuted. Hatujaona DIG Eliud Lagat. Mnachukua small fishes ambao kesho hiyo mtawaachilia na Lagat aendelee na kazi. So wewe tunasema ya kwamba kabla kesho haijafika, usiku wa leo, Kipchumba Murkomen, jiuzulu, ndiposa tuachane na mambo ya ku shift blemish siku ya kesho, baada ya wewe kutuma maaskari wako kuwarushia tear gas waandamanaji wetu ambao hawatakuwa na hatia. Kenya kama taifa ni sisi ndio tutakaoipigania, and no amount of intimidation, no amount of money from the leaders and from the government can buy the freedom of all the Kenyans whose aim is to rejuvenate and redeem the country of Kenya come the day of tomorrow, 25th June, the year 2025. Sisi hapa Nakuru tunasimama imara, tunapenda amani, na sisi kama vijana wa taifa letu la Kenya tuko na haki kikatiba kuwakumbuka ndugu zetu waliopoteza maisha wakati wa maandamano wa mwaka 2024. Ndiposa tumepanga ya kwamba siku ya kesho hiyo tutatoka in large numbers. Hatutakuwa na mawe, hatutakuwa na mapanga, hatutakuwa na mipini ya majembe. Vile tunaona Bwana Sakaja, kaunti ya Nairobi, anakabidhi vijana wetu ambao hawana kazi. Hiyo ndio inaonekana ni empowerment, na anajaribu kukana na hao vijana wenyewe wanakuja wanasema vile aliwalipa pesa. Nakuru sisi tutatoka vile tuko hivi bila kubeba chochote, na tutasimama imara kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa kinyama na polisi ambao vile vile wanateseka, lakini wanavaa uniform za bure, wanavaa boots za bure, wanahangaisha vijana wetu, wanatumwa kurusha tear gas na kushoot bunduki zao ovyo ovyo in the name of protecting the properties. How do you protect the property? At time, it is the same government that is coming out to dish out handouts to the young and ignorant youth to go to the streets and cause mayhem. I don't know whatever that Governor Susan Kihika may have planned for the day of tomorrow, but my clear message to her is that Nakuru is a peaceful county and you must protect the people who will be coming out in large numbers to demonstrate. You must stop the police who will purport to come out with the rungus, with the rifles, to shoot aimlessly at the people coming to remember the youth. Hapa Nakuru tulipoteza vijana, tulipoteza wasichana, tulipoteza wavulana ambao walikuwa tu wameshika matawi, walikuwa tu wameshika placard ya wapendwa wao ambao waliuawa tarehe 25 mwaka uliopita. So wewe Susan Kihika, tomorrow will be a litmus test to see how you are going to demonstrate your leadership.
I'm getting news that some known members of parliament from within the county of Nakuru have planned to pay the idle and jobless youth in the name of empowering them to come out and counter the peaceful demonstrators. Hilo ni jambo ambalo nimesema mimi kama rais wa wananchi wa kaunti ya Nakuru hatutakubali. Na pia vile vile tuna urge polisi wetu, sisi tunakatwa ushuru ndiposa wewe uvae ile uniform ambayo ulipewa. Hakuna kitu ambacho tunaweza amini ati askari atasema ya kwamba alikuwa amevaa civilian. Civilian ni vitu gani? Vaa uniform tukuone una protect wa Kenya. Hapana kuja na nguo ya raia kama askari, alafu unakuja tutajua aje wewe ni goon ama ni askari ambaye ametumwa na rais kuprotect wananchi wetu. So tukiona askari yeyote atajitokeza kukuja kusimama ni kama anasimama na wananchi, kumbe ni kuwapeleleza, kumbe ni kuchukua picha, kama vile tulivyokuwa tunamuona Bwana Farouk Kibet kule Maragua ati anapiga watu ambao wanaongea mapicha ati wakuwa abducted. Mimi nakwambia wewe askari utakuwa ndio na risk maisha yako, na sisi hatungependa ama kutamani ifike hapo. Wewe vaa uniform ambayo ulishonewa na serikali kwa ushuru ya mwananchi wa chini, na ukuje umuprotect huyo mwananchi kwa siku ya kesho. Na hiyo tactic ambayo serikali inasikia inadish out pesa, hiyo pesa wewe kama kijana ukipata hiyo pesa chukua na uendelee na kazi ambayo tunaenda kuifanya kwa streets, kazi ya kutembea na kulilia haki ya wale ambao waliuawa kinyama mwaka uliopita na vile vile mwaka huu. Vile naongea, mwenzetu anaitwa Kariuki anapigania uhai wake katika Kenyatta National Hospital. Hatujui hatima ya uhai wake. Alafu Murkomen anasimama anatuambia hapa ingekuwa ndio Marekani, wale ambao wanaandika kwa mitandao ya kijamii wakisema ya kwamba kesho wanajihami kwenda kwa streets, ati wangekuwa wametafutwa kwa manyumba zao. In other words, Kipchumba Murkomen is just reminding us the tactics that they have been applying to go to the homes of innocent Kenyans to abduct them and they go missing. Bure hatungekuwa na mili kama ambayo imepatikana River Yala siku 3 zilizopita, na saa hiyo rais anasimama akisema hakuna abduction na extrajudicial killings ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi sina mengi. Vijana ambao wanajua umuhimu wa generation yetu ya kesho ambayo inataka nchi yetu ya Kenya ikuwe stable, ikuwe na stable security, ikuwe na stable economy, ikuwe na stable medicare, ikuwe na stable education system, because this government has compromised the system of education. There is very poor funding model in our universities. There is very poor healthcare system led by a system of insurance called SHA. All those that I'm mentioning is what we want to make changes come the day of tomorrow. So I may not have much to say. I'm Robert Makokha Wangoho, the President of the People of the Republic of Nakuru, Bunge la Mwananchi, as well as the Member of Parliament, aspirant of Nakuru Town West constituency come the year 2027. Thank you so much, and may God bless you.